Ezekiel, Happy New Year. Hauongei?
Niko salama, kuna kitu nilikuwa nafanya hapa kidogo, ndio sababu nafanya na mambo mingi. Kuna vitu hapa inani sukuma sukuma, nataka kufanya nikitoka. Uko aje? Mwaka mpya inakupeleka aje?
Niko salama. Thanks God umefika hapa hivi.
Nilikuwa napita hapa karibu,
Hmm.
nikakumbuka nisikia huyu ako karibu, ako kwa hii hospitali. Na nimeulizia hapo kwa kaunti nikaambiwa ako still yuko hapa. Maana na mimi nikasema wacha nikuje nimuone. So nimemuona.
Niletea kadi.
Sijui hiyo mahali kadi iko. Sijui. Hiyo kadi sijui mahali iko.
Si ulikuwa umesema, si uliambia huyo rafiki yako utakuja nazo
Sijakuwa na hiyo time.
ya kutafuta ama?
Sijakuwa na hiyo time. Na sasa hata hiyo kadi ukiletewa itakusaidia nini? Eh? Mwisho sasa unataka kusema una kadi. Mwisho ulilipia lini?
Si wewe ndio ulibaki na si wewe ndio ulikuwa unalipia.
Ndio na sasa mimi sijawahi lipa.
Mimi niliwaambia tuko na kadi.
Kwa kwanza huku nipatie kibarua ya kulipa. Mimi huku nipatie kibarua ya kulipa. Si ulikuwa umejipanga na maneno yako. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nilipie nini? Sasa nalipia kitu hainisaidii mimi. Eh? Okay. Mimi
Ndio hii mbili kwa simu yangu ulikuwa unakuja kushika, ndio hii.
yaani ni pesa ngapi?
Si ushike uone.
Nakuuliza ni pesa ngapi? Wanataka pesa ngapi? Si wewe unajua kusoma? Si wewe unajua kusoma? Wanahitaji pesa ngapi?
Ndio hii.
Niambie ni pesa ngapi? Kuna kitu nafanya hapa.
67.
67.
Eh, tukitoa 10,000 inakuja 57.
Ulipata yenye nilikuwa nimetuma
Ndio hiyo 10,000 nimetoa hapo.
10,000.
Eh.
Sasa hiyo ingine mimi nitafanyia nini?
Ah, si ulikuwa unakuja kunilipia.
Mimi pesa, mimi nilikwambia nakuja, mimi nilikuwa napita. Ile pesa nilikuwa naye na hiyo ndio pesa nilikuwa naye. Na mimi niliona wacha nichangie. So kwa hivyo mimi sina pesa ingine. Hiyo ingine wewe utashughulika vile itapatikana. Wewe utoke, wanakuambia unatoka lini?
Sasa hii ikishatoka si nilichanjiwa jana.
Jana. Na kwa nini hujatoka? Eh?
Si sababu ya pesa.
Kwani hapa mahali unapita pita ukiadvertise mavitu nini? Hawajakulipia?
Yenye nanilipanga si ndio nalipanga nyumba na kununua chakula na mahitaji hizo zingine.
Ni sasa hao mahali unatembeanga nini whatever, hakuna kitu yoyote.
Sasa hata kama pesa inaweza kuwa haiwezi tosha hii.
Sasa mimi unataka nitoe wapi nikulipie? Maana mimi biashara imekwama, kila kitu imesimama. Sasa hiyo unataka sasa nitoe pesa wapi ndio mimi nikulipie? Eh? Unajua ile kitu mimi ninaona sahi ni kitu ya ajabu sana, ile sijawahi ona. Ile kitu utafanya ni hii. Wewe uko na familia yako. Si uko na familia yako? Kama uko na familia yako, wao watashughulika waone jinsi utalipiwa hiyo bili. Mimi sina tena kitu ingine mimi ninaweza kuambia. Wewe shughulika na hiyo familia yako, wewe waambie bili imefika hiyo pesa na watakushughulikia.
Sasa hii unajua watoto wanahitaji kukula na kukunywa.
Hata kama naweza kuwa na pesa kidogo yenye napata, si mimi ndio na provide kila kitu.
Saa hii tunaongelea na hii. Tunaongelea na hii.
Unajua unaniuliza ati pesa na iko wapi yenye napatanga. Si yenye napatanga ndio tunatumianga.
Mimi nimekuona. Mungu atakuponya. Na uzuri usapona. So hiyo ndio kitu ya muhimu, tunashukuru Mungu. Hiyo ingine Mungu ataprovide. Wewe jaribu kupigia nyumbani kwenu, kama wanaweza kuwa na kakitu wakusaidie. Mimi yangu ile nilichangia ni hiyo tu. Tena mimi sina pesa ingine.
Si hao ndio wananisupport na vitu mingi. Since nitoke August, kutoka mwezi wa 8.
Sawa, waambie tena watakusaidia. Kijana, young man.
Yes.
Nimeshukuru, naona umekuja kuona mwenzako.
Yes, asante.
Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Kuna kitu nashughulikia kidogo, wacha nitoke hivi.
Na wewe ulikuwa umekuja kufanya nini?
Nilikuwa napita. Mimi naletanga gari yangu garage hapo karibu. Ilikuwa na shida. Na shida ingine ya kuzimasima. Nilikuwa nataka iangaliwe angaliwe kidogo. So hata ndio nimeiacha, ndio nataka niende nione kama wamemaliza hiyo shida, ndio nifike mahali na nilikuwa nataka kukimbia nisichelewe. So nimeshukuru. Wewe sasa mimi nitawaacha.
So umekataa kulipa.
Nitawaacha.
Nataka tu niambie, hii pesa unasema huwezi pata ulipe.
Ndio.
Unalipia bill.
Yeah?
Umesema huwezi pata hii pesa.
Mimi nimekuambia sio na familia yako, sio na wazazi na mandugu zako. Mimi yangu nilikuwa nimechangia ni hiyo. Hiyo ingine wewe utaongea nao kama wanaweza kukusaidia itakuwa ni sawa, lakini mimi najua Mungu atakusaidia utatoka. Asante kijana.
Yeah.
Tutaonana.
Wah.
Tutaonana baadaye.
Ni sawa. Jesus.
Sasa huyu ndio alikuwa.
Wah, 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 wah.
Sio ni kuja kuchekelea mtu hiyo.
Ndio nimemuuliza ulikuja kufanya nini basi. Ai, hata nilikuwa nachukua hii video sikuwa nataka ajue nachukua. Na nimemrekodi kila kitu nilikuwa nasema. Wah.
Sasa ndio nimeona ameanza kuanguka. Sasa hii si nikuja kuchekelea mtu. Si nikuja kunichekelea, alikuwa anakuja tu kunichekelea.
Eh.
Mimi najua. Si eti alikuwa na nini. Si eti hiyo pesa si eti inanipata. Unajua sasa anaona ni kama mimi niko na pesa. Sasa mimi kutoka August kila kitu ninapata mimi ndiye kila kitu. Sasa
Ah, sorry, sorry. Usianze kufikiria vitu mingi, issues mingi tena, kwa mawazo mingi. Utaendelea kukaa hapa kwa hospitali. I'm sorry.
huyu unaona hata aibu zingine ndio. Unaona venye anaongea pole pole. Hataki kujulikana, hata hakuwa anajua.
So 10,000 na bill na 67,000 anasema amekusaidia hiyo. Watu wenyu wa kwenyu wakusaidia. Acha, I'm sorry.
Sasa unaona hata ukipata ngiri moja ngiri mbili, watoto wanahitaji kukula, kila kitu ni wewe. Sasa
Pole pole.
hii sasa ndio ona, hii ndio ulikuwa unasema amelipa, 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 amelipa. Anasaidia, amelipa, amesaidia, analipa, amelipa sasa. Si unaona ndio hiyo amelipa. Na si huyo umeona ametoka ameenda.
Relax. Relax, relax sasa. So kwako. Acha, I'm sorry.
Niende nikapigie watu wako. Hii ni dawa, hizi ni dawa zimeandikwa.
Hebu nione hizo kwanza.
Hizi ni dawa.
Hizo nafaa kununua. Hata sijui majina zingine. Na hii hapa ni ya Hajalipa the half of it. Calculation zote hapo hivyo 67,000. Na nini kuku nyuma? Robert ame hospitali. Okay, I'm sorry. I wish ningekuwa na uwezo kukusaidia, but pia mimi tu mwenyewe shida mingi tu. Hey.
Unajua hata mimi unaona since nipate accident hiyo ni December. Ilikuwa last December but one. Ndio vitu zangu zilianzaka kuenda vibaya. Sikukuanga na hii life.
Okay, I'm sorry.
Na nimespend a lot of money hospitali.
I'm sorry. I'm sorry. God is when ako heaven is watching all of this. Na mimi siwezi fikiria that Mungu aliumba binadamu akuje kuteseka hapa.
Sasa amekuja na akaenda. Na unajua umekuwa na ni kama umekuwa na jamaa mwingine hapa.
Sasa,
Haingiangi peke yake. So watu wanamuona akiingia hapo wanafikiria anakuja kulipa. Wanafikiria labda anakuja kulipa.
Hadi mimi nimeshangaa, hadi nikamuuliza, sasa umekuja kufanya nini?
Kuona.
But thank God nilichukua simu nikaanza kurekodi, alafu
Mungu atasaidia. Hata umefanya vizuri kuchukua hiyo video.
utapostia watu waone. Hey.
Huyu sasa ndio watu wanasema amelipa, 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 amelipa.
Today is on date 11, sio?
Leo ni leo mama ni 12, nilichanjiwa jana.
Lakini bado uko hapo hospitali kwa sababu hauja pia wewe pia.
Hakuna ni Mungu
So ukiendelea kulala hapa pia bili itaongezeka. Itakuwa more than 67.
si inaongezeka sasa siku moja. Nilikuwa nitoke jana.
Sasa leo pia 5,000. 5,000 plus 67 itakuja around 72,000.
Ni sawa tu. Tutasema aje.
I'm sorry. Me the best I can do just to pray for you. Mungu akuonekanie in whatever ways. Urudi back kwa life yako ya kawaida. I'm so sorry. I'm sorry. Usi undergo under depression kwa sababu hizo vitu amesema. Usianze kujiuliza mbona. Just be strong. Sawa.
Unajua ni vitu mingi watu wanaona sijui ni kama unafurahia, ni kama hata mi vitu zingine by the way, hata hizi video si ati natakanga sana sana kuchukua. Ile sasa kama hii hata umefanya vizuri kuichukua kwa sababu sasa ionyeshe hata watu ndio huyu. Kubadilika mimi sijakataa huyu mtu amebadilika. Lakini si matendo iseme. Ni wale watu wanatakanga ufinyike kabisa, ufinyike. Urudi na magoti.
Relax.
Utasema nini siko sawa.
Yote tunamwachia Mungu.
Nataka pia kunichekelea. Yaani kuchekelea mtu. Sio watu.
Don't trust anyone.
Hao watu wanasema wakwenu wakwenu ndio wananisaidianga. Ni sawa tu, hakuna shida.
I'm sorry. Semanga always let the will of the Lord be done. Mungu atakuonekania Rose. I feel your pain. Just be strong. So, you're a strong woman. Umesurvive mwaka jana, umesurvive, ume undergo through a lot. I thought this year itakuwa different, but tena vitu zimeanza kwenda
Unajua, unasikianga watu wakisema pata shida ujue marafiki.
visivyo.
Pata wengine wanakuchekelea, wengine wanafurahia, wengine wanakuhurumia.
Kweli.
So hii mwaka labda you never know. Nasikianga pata shida ujue rafiki ni nani. Sasa kama hiyo ni rafiki wa kuchekelea mtu.
Mwaka iko na 365 days. Tumekula tu siku around 10 hivi. We still have a long way to go. So hope the future is bright. Hope the new day will come na kila kitu kitarudi. Ile story ya Aja ilikuwanga nani? Ayubu.
Sijui maisha yake iliharibika, lakini Mungu alidouble. Unaona hizi siku nimekaa hapa around siku 8 ama 7. Hizo zote Mungu will double it, atarudisha maradufu. Just be patient and have faith in God. Sawa. Wakenya ni watu wazuri.
Si nini kamera hapo, si uchinje basi
Oh, wanione.
uwasalimie tu, alafu waambie tulikuwa tunachukua hiyo video vile umeichukua unini.
Sawa, hiyo sasa nitachinja.
Sio sawa.
Okay.
Yeah, iko tu sawa.
Hello Kenyans. Nilimwona akiingia, tulikuwa tu hapa tunaongelea mambo ya bill venye tutasort out hizi issues zote. Siku ya tatu nilikuja hapa hivi, so kumwona akiingia ndo nikaamua kutoa simu nikaanza kurekodi. Thank God nilicapture everything ameongea, na hiyo yote ni mmeyasikia hapo hivyo. So mzigo ameanza kumwambia, hiyo mzigo yote amemrushia, amemwambia that watu wa kwao na yeye mwenyewe wajisort out, kadi sijui haionekani, hata kadi sijui last kulipiwa ni around 6 months ago, so I don't think itakuwa 4 months, 4 months.
Like 4 months. Yeah, 4 months.
I don't think itakuwa valid again.
Hata nilikuwa nimewambia niko na kandi ila sijui kama inaweza ikafanya kazi. Sidhani. So ni sawa, hakuna shida. So unajua ni vizuri, ni Mungu, wacha nikwambie Mungu anafanyanga mambo yake.
Ukweli.
Hata yeye mwenyewe kujileta hapa ilikuwa njibu kwa hii wale wenye wako na lawama, hii vitu zinafanyikanga. Tunajua hakuna mtu mkamilifu, sisi zote ni binadamu na sisi hukosea, lakini ni Mungu tu anatakanga njibu watu wake kulingana na mipango yake. Ninasema asanteni sana watu wangu kwa maombi yenu, support yenu. Mimi nimepona, nimedichanjiwa, so Mungu akinijalia naweza enda nyumbani anytime, anytime. Makaratasi ndio hizi zote hapa, but niko tu sawa. Acha tuseme tu Mungu ako na uwezo hivyo tu. Haya, bye.
Okay. Kwa wale walikuwa wanasema bili imelipwa, as you can see when the things ziko. Si ati ni uongo that you are trying to do this, trying to hide something, no. Nimeona karatasi hapo, umeona hiyo receipt hapo hivyo, hiyo vitu anafaa kulipia. Then nimemsikia kutoka kwake Ezekiel venye ameongea, alipeana 10,000. So I justify that alilipa bili yote. You have seen there 10,000 man.
Kulipa hatujakataa alilipa, si ndio? Hiyo 10,000 iko hapo.
So people
Ni sawa, mwambie kwa heri, mimi hata
hear her cry. Mungu akuonekanie Rose.
niko tu sawa.
Let's see. The great people of Kenya.
Not even Kenyans. Hii kitu inawachianga na watu wengi. So, iko tu sawa. Sawa.
Sasa. Okay. Bye bye.
Bye.